E Bwana, Bwana, Bwana. E Bwana, Bwana, Bwana. Tutamwona Bwana mbinguni. Ninapokea, receive, pokea, pokea. Unakiona hiki? Hiki yani sio kipokee moto, hiki sio kinapokea ni mapepo. Yani hata unasema Waislamu wana majini, lakini ukiangalia kwenye Biblia wenye majini wanakuwaje? Ukiangalia uvaaji na muonekano, unaona tu pasina mashaka tu kabisa kwamba hivi hivi hawa ndo wanapokea majini hawa. Hawa wanapokea, wanachopokea ni majini hawa. Hayatakuwa ya bure maneno haya, haitakuwa ya bure ibada hii, hayatakuwa ya bure maombi haya, kwa sababu ikiwa vimeondoa woga, unyonge, kujidharau ndani yangu, mtu ambaye sikutegemewa ningeweza kuja kwa hivi, basi maneno haya haya ni uhakika yaweza kukufanya kuwa shujaa hata kama umejidharauje. Hayatakuwa ya bure ya maneno yako, hayatakuwa ya bure haya maneno yako, hayatakuwa ya bure, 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 hayatakuwa ya bure. Hayatakuwa ya bure. Haleluya, mtu wa Mungu. Ninafahamu ni kwa nini nakuwa radhi kujiweka kwenye hatari kubwa, lakini nihakikishe nafanikisha adhma ambayo wanaochukia, wanaopenda, wanaoamini, wasioamini, wanaojua kwa nini jambo hili litokee kwa mtu kama huyu Barikiwa, mwenye elimu kama hii, mwenye muonekano kama huu, na wasioamini, wanaopenda na wasiopenda, naamini wote watakuja kufurahia hii adhma, watakuja kufurahia, uliyesoma na usiyesoma, adhma ya Tanzania kuwa taifa la Mungu. Tanzania kuwa taifa la Mungu. Mimi ninachojua, Mungu alilifanya taifa la Israeli kuwa taifa lake teule kwa sababu ya moyo wa Yakobo, jitihada za Yakobo. Na sidhani kama alizuia kwamba hata kuja kutokea tena mwanadamu atakayekuwa na jitihada zinazoweza kushawishi taifa lake likawa moja kati ya taifa teule la Mungu. Sasa leo mwelekeo unaoelekea ni wa kwenye taifa la Mungu. Taifa la Mungu linakuwaje? Muundo wake huwa unakuwaje? Linakuwa na watu wa aina gani? Unajua kuna moja ya nchi ambayo iliwahi kujitangaza kwamba ni nchi ya Kikristo. Yaani vilikuwa ni vituko, ni vituko, yani ni vituko mpaka wao wenyewe walikuwa wanasema hiki hivi aliyepitisha hili ana maana gani? Sasa sisi Tanzania hatupitishi nchi ya Kikristo, hatupiganii taifa la Tanzania kuwa la Kikristo, tunapigania kuwa taifa teule la Mungu. Ukisoma Biblia inazungumzia mashehe ndani ya taifa la Mungu, inazungumzia mashehe. Kulifanya taifa la Tanzania kuwa taifa teule la Mungu sio lugha ya kulifanya kuwa taifa la kilokole ama la Wakristo, la Mungu. Lugha rahisi, Kusema hii taifa ni la watu wa Mungu ni taifa linalojali utu, lililo na watu walio na utu na waungwana. Unajua, moja ya eneo ambalo limeonekana linatumika vizuri sana kuadhiri na kuondoa utu wa watu, mojawapo ni dini na elimu. Yaani kwa sehemu kubwa kuna watu ambao huamua kutumia dini na kutumia elimu kukandamiza utu. Kutumia dini na elimu kukandamiza utu. Wakati kusema na mcha Mungu na mpenda Mungu, maana yake unamaanisha nina utu sana, najali sana utu wa watu. Sasa ni kwa jinsi gani? Swali ninalouliza ambalo utafahamu, sisi wote sisi, wenda wale ambao tunaweza tukawa na wadharau, tunawachukia na kuwaita maadui, huenda ndio wema. Lazima tusianzie kwanza kuliingia dini zetu, turudi kwanza kwenye utu. Dini zote asili yake na kusudi lake ni kuhakikisha ustawi wa mtu na uendeshaji mzuri wa maisha ya mtu. Ndio kusudi tu la dini zote. Yaani dini yoyote ambayo ilianzishwa kwa kusudi jema. Sasa swali ambalo nauliza ili ufahamu kwamba tusidharauliane kwa dini zetu, tudharauliane na tusaidiane ili turudi kwenye makusudio ya dini zetu. Na tukirudi kwenye makusudio ya dini zetu, mwanzo wake makusudio yake, sisi sio maadui. Sisi sio maadui na tutashikamana sana. Lakini kuliingia dini wakati tunakandamiza utu, tunaminya utu, hapana. Hapana. Sasa tunakwenda kulifanya taifa la Tanzania kuwa taifa teule la Mungu. Kwa swali hili, hii tusidharauliane, lazima tuwekane sawa, tutangulizane. Kila mtu anayefanya jema asifiwe, kila anayekosea akosolewe. Urafiki unaodumu ni ule mnaokosoana na kusifiana. Urafiki wa kweli ni wa kukosoana na kusifiana. Katika Mithali 27:17 Biblia inasema, chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Mtu urafiki wa kweli ni yule anayeweza kukosoa hata kama utachukia. Huo ndio urafiki. Sasa swali ni hili: kati ya Waislamu wa Roma, kati ya Waislamu wa Roma na walokole, wepi wanaovaa kwa staha na ni wepi walio na maadili katika jamii? Kati maelezo ya leo ambayo nataka ya kupasue kichwa. Maelezo ya leo nayotaka ya kupasue kichwa, lakini yatakusaidia sana. Utaelewa, utachukia lakini utaelewa, utatukana lakini utaelewa. Ni haya: kati ya Waislamu wa Roma na Wapentekosti, Waislamu wa Roma na Wapentekosti, wepi walio na maadili katika jamii na ni wepi wanaovaa kwa staa? Mfano mdogo ni huu hapa. Dini ya Roma ina mambo mengi machafu, mengi machafu, ila uchafu wao hauzuii kusifiwa katika mema yao. Sababu kama kuna jambo wanafanya vema kuliko dini nyingine, basi na hawa wengine sisi na sisi wachafu sana kwenye hilo eneo. Ndio maana nimesema urafiki wa kweli ni ule ambao mtakuwa mnakosoana. Urafiki wa kweli ni ule ambao mtakuwa mnakosoana. Chuma hunoa chuma, Mithali 27:17.
Ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Roma wana mengi machafu, mengi tunakuta tu kuna kuishi tu, yani wamiliki wakubwa wa baa ni Waroma, na palipo na pombe pana zinaa hapo. Yani huwezi ndio maana mabamedi wengi wanaovaa vichupi vichupi na vinguo vya ajabu ajabu, yani utawakuta kwenye baa, kwa sababu wanajua huku wateja wa pombe ni wateja wa umalaya. Sasa tukana, chukia, kataa. Lakini pamoja na kumiliki baa na kuendesha mambo mengi kwa uhuru wa kunywa chochote, kufanya chochote, kikubwa tu Jumapili utaungama. Lakini wana jambo jema kwenye eneo hili tu la uvaaji na maadili kwenye jamii. Kuna mahali Mbeya hapa, Mbeya nilipo mimi, Mbeya hapa tuna shule nyingi zinazosemwa zinamilikiwa na Wapentekosti na wa imani kali. Lakini kuna shule moja ambao nimesikia wa imani kali wengi wakisema tupeleke shule St. Francis, tupeleke mtoto St. Francis ya Waroma. Wanasimamia sana maadili, wanasimamia sana maadili. Nilikutana mkuu mmoja wa shule akaniambia, bwana, nitembelea shule moja Zanzibar. Mkurugenzi mmoja wa shule, nitembelea shule moja Zanzibar, ina maadili ya Kiislamu. Kila mtoto unayeona unatamani angekuwa mtoto wako. Wana usimamizi hao. Lakini ukirudi hata mtaani, watoto wanaokuwa wamekulia kwenye maadili hayo, uvaaji wao, yani wamekulia kwenye maadili ya Kiroma tu sawasawa, wamekulia kwenye maadili ya Kiislamu tu sawasawa, uvaaji wao, sehemu kubwa ya watu wanatamani angekuwa mtoto wangu. Kama ni mwanamke ameshakuwa anatamani, yani uvaaji wake, uongeaji wake una star, una star. Hata wanavyoenda kuabudu Waroma, wanavyoenda kuabudu Waislamu, ukiwakuta mahali wanakoabudu, uvaaji wao una star. Ni ukweli usiopingika, ile star ile. Ndio maana swali langu lingine ni hivi kwamba hivi tukiwaangalia Waroma wanavyovaa, Waislamu wanavyovaa na Wapentekosti asilimia kubwa wanavyovaa, ni nani mwenye maadili ya Kipentekosti? Nani ambaye ukisoma Biblia hii, ukisoma hii Biblia hii ukaisoma alafu ukamwangalia nani, utaona huyu ndo Mpentekosti? Jibu ni majini, kwa sababu majini ndo yanayokuweua ukiwa mitaani, yaani ndo yanayokufanya uwe na tabia chafu, muonekano wa hovyo ukiwa mitaani. Kwa hiyo unaona tu kabisa hii za pokea pokea ni kama tunapokea majini. Afadhali hata hao wanaosema wana majini, ukiwaona mtaani unaona wanaendesha tu mambo kwa star, yani kwa star. Ukimkuta tu Muislamu kabisa, Muislamu kabisa kwenye ofisi ya umma, Muislamu kabisa, unafurahi tu atakavyo kuhudumia. Sio vya Bwana asifiwe, ni kina kiburi, kina kuangalia tu kama mavi hivi, kinavyokuzungusha vile ndo kinaona ni kitendaji kizuri. Mwisho wa siku naweka tu mpaka tuheshimiane. Ubora wa dini na imani yako wewe, ubora wa dini yako ni maadili. Maadili, kuvaa kwa star. Dini imeshindwa kukukunja usivae kwa star. Unavaa, angalia kwenye thumbnail hii hapo niliyoweka hapo. Angalia tu kuvaa kwa aibu, unavaa. Dini imeshindwa kukufanya uvae sketi ndefu, uvae nguo yenye kusitiri, yenye star kama maandiko na Biblia inavyosema. Hilo ni dini bado haijakusaidia hilo. Mavi tu hayo. Dini ingekusaidia kuvaa kwa star, kuwa mwaminifu, kuwa na utu, kuwa na bidii, kujali utu wa watu, taabu za watu, masumbufu ya watu. Hata ukuta dukani tu unakuta Muislamu tu kabisa na adabu sana kuhudumia. Kwenye jamii tu unaongea naye tu hivi, maneno yamejaa star. Yamejaa star. Sio hii, sio hii mijitu hii.
Pentekoste limejaa mineno ya kihuni, lisela limesuka nywele, janaume limesuka nywele, limevaa kijinsi kimebana, ni kibinti kimevaa kisuruali. Ndio maana pana moja ya kitu ambacho Waislamu huwa wanaonaga hawa ni makafiri. Wanachochukia sio Ukristo wenyewe, ila Ukristo ni uchochoro muhimu sana wa watu wa magharibi kuingiza tamaduni zao, ambazo lengo ya tamaduni za watu wa magharibi ni kuchochea sana zinaa. Kwa sababu watu mkizini ovyo kama minguruwe, kama mimbwa ya vilabuni, lazima msiwe na akili, lazima akili zenu zote mzidharau, mwe mnategemea tu mtakachoambiwa ndio hicho hicho. Haya, sasa tunaelekea huku, sasa wote jifungieni ndani. Sasa wote nendeni huku, tumeleta teknolojia hii. Sasa nyie akili zenu na vile mlikuwa mnatumia vyote sio sahihi, chukueni hivi. Kwa kuwa wao lengo la kwanza ni kuleta vimavazi ambavyo vinafanya mwanaume akimwangalia mwanamke atake zinaa, mwanamke akimwangalia mwanaume atake zinaa. Lakini nakuhakikishia Waislamu wanaokuwa wamejisitiri mwili hawatongozi tongozi ovyo kama Bwana asifiwe humo. Hawatongozi tongozi ovyo, na hiyo ndio ni mwanzo wa kuepuka zinaa za kuzini kama mbwa humo zinavyozini tu mbwa vilabuni. Mroma tu Mroma awe sister yote vile anavyovaa vile tu style anayovaa tu ile kabisa ile. Hawatongozi ovyo. Kwa ndio maana wakati mwingine wanakuta tu Waislamu tu wale ambao tu wana, ingawa njia wanayotumia sio nzuri, tuzungumze, tuko watu tuna utu, tuko watu tunajua dini ni utu. Kwa tuzungumze tu, tusianze kuuana kwamba ni makafiri. Hapana, turudishe utu. Najua Waislamu tu kabisa pengine mnachopigania ni utu. Watu wawe na utu. Mnachopigania ni tuko watu. Tuzungumze, tafute njia mbadala. Ni kwa jinsi gani tutarudisha utu tukishindwa duniani kwenye nchi yetu ya Tanzania. Sio watu wapige, sio tuwaue, tujadiliane nao, tuzungumze nao, tuwaonyeshe ukubwa wa kasoro yao, madhara, wataelewa. Mbona wameelewa? Mbona mimi nimeongea nao kadha wa kadha, mbona wameelewa? Mbona wameelewa? Mbona sisi Koskazi kwa namna nyingi tunavyovaa, iwe Waislamu iwe Waroma iwe hawa wa Pentekosti, wamekuwa wakishangaa sana, wakishangaa kwamba uvaaji huu kwa kweli, tuliwacheka, tuliwaona mafrimason, tuliwaona wabaya, lakini ni waadabu sana. Sasa tuliowabadilisha si ni hawa waliokuwa wahuni sana, wanaovaa vimini sana na umalaya mwingi. Kwa hiyo tunavyokwenda kulifanya taifa la Tanzania kwa taifa teule la Mungu, cha kwanza tujue nini kitatuunganisha ni utu. Utu mahali pa kazi, utu namna ya kuvaa, utu uchapakazi. Wote tujikute tunachapa kazi, wote tunajali utu tu, namna yetu ya kuvaa. Unapoongea na mtu basi uongee kwa kumheshimu, sio kwa kudharau tu imani yake na dini yake. Imani hizo hizo na mapungufu nayo yajua wewe kule, lakini wana jambo jema ambalo ukisoma kwenye Biblia hii unaona wao ndo wamepasi kuliko wewe, wao ndo wamefaulu, wao ndo wameweza kuliko wewe. Kwa tusianze kwanza kudharauliana, lakini hii haiondoi kwamba hatakosoana, hatutashauriana, lakini kwa upendo na kwa kusudi la kujengana na kusaidiana. Ukweli, narudia tena, njia ya kusaidiana kweli na kuonyesha kwamba kweli tunajaliana na tunataka kuwa kitu kimoja ni kukosoana na kusifiana. Hiyo haijalishi wewe ni shehe, haijalishi wewe ni padri, haijalishi wewe ni askofu, haijalishi wewe ni mchungaji, haijalishi wewe ni nabii, haijalishi wewe, yani hakuna mtu ambaye hautakosolewa tukitaka twende pamoja. Hakuna mtu, yani hakuna mtu. Kataa kote, mimi nitakukosoa. Kataa kote, mtishie yeyote, mpinge yoyote, mimi nitakukosoa kwa sababu nataka niwe miongoni mwa watu wanaoweza kushawishi Mungu akalifanya taifa la Tanzania kuwa taifa teule la Mungu. Nimalizie kwa kupongeza nilivyosikia wakati fulani, wakati anaapishwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Ametamka Mungu sana, ametamka Mungu. Rais anakuja anatamka Mungu. Sema tu msiende kwa waganga, nendeni kanisani, nendeni misikitini. Mimi nasema na tutaje hata kama kimzamzaa, twende tutaje hata kama baadaye tutaonekana kwenye disco.
Twende tutaje, hata kama baadaye tutaalika wavaa vichupi ndio wacheze, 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 tuseme tumeburudika. Twende tuwe tunataja Mungu. Mzaa mzaa hutumbua usaa. Tanzania linakwenda kuwa taifa teule la Mungu. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Nasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Hongera kwa kunisikiliza. Amen.